Following up on Rigathi Gachagua's return.
Right. Thank you so much, Kelvin Nyakundi, for bringing us the latest in terms of business at this hour. And as he mentioned, we are still following the return of DCP party leader Rigathi Gachagua, who earlier on we were told by colleague Jeff Kirui that he has already landed and is just waiting clearance. Live pictures there on your screen. Supporters have thronged the Jomo Kenyatta International Airport as they await to see their leader. That is the DCP party leader Rigathi Gachagua, who jetted back in the country today after being away for 2 months from the United States. He had to cut short his travels, as what he said that he had to come and prepare for his candidates or the party's candidates in the by-elections that are slated for November of this year. Live pictures there. Some of the leaders you can see on the screen. We have Thang'wa, Karungo Thang'wa. We have seen them there as amongst other leaders who are eagerly anticipating. That is also Cleophas Malala, the deputy party leader of DCP, awaiting for Rigathi Gachagua, who will be accompanied by his wife, that is Pastor Dorcas Rigathi, as they return back in the country. We are following that bit closely for you. But now we want to talk matters sports. Hakuna sports. Nishasema sports, guy.
Wacha nimwongeze 1K niweke kwa simu aende anunulie Diana nguo hapo tu. Waende tu wanunue. So mtumie 3 na muongeze 1K hapa.
Now, remember our earlier conversation with Lennox Sengre, who was giving us an update on what is happening right outside the Jomo Kenyatta International Airport. We will now want to cross over to him so that he can give us more. Lennox, earlier on, you were talking to us about goons who are trying to infiltrate or try to get their way through the Jomo Kenyatta International Airport. What is the situation so far?
Well, Grace, as I did mention earlier, there were chaos that marred this section of the JKIA, where goons emerged from this end and rained terror on Rigathi Gachagua supporters who were waiting for their leader, who is soon landing from his 2-month journey trip in the US. But I understand that police came and really tried to scare and also retain and also bring back the security and from this end. But I understand the Rigathi Gachagua people didn't really fight back on the goons who rained terror on them. Maybe if you can allow me just to get some views from these supporters who have been camping here since morning. Labda tuambie tu ni nini ilitokea.
Mi nilikuwa tu nimemedi pale hivyo, tukiwa pale hivyo kwa junction penye tunaambiwa entrance ya kutoka airport hapa JKIA, tulikuwa tu tumetulia. Lakini mi vijana venye niliona wametoka from nowhere, ilifanya niende Kimorife. Nilitulia tu hivi kiasi, nilienda tu Kimorife. Siku hata nimejua nikaanza kurushiwa dimanga na hao magoons, but I want to say because tulikuwa tumeshajua dimanga ni mawe.
Dimanga ni nini?
Mawe. Hiyo ndio kitu yenye mimi niliona nimeanza kurushiwa tu kaa nimetulia tu pale hivyo. Na saizi hata tulikuwa on the media bado. The way saizi venye tuko hapa. Tuko na senke ndo hizo zinakuja. Senke zikaanza kukuja nduthi, nduthi.
Senke ni nini?
Oh, ni kitu yenye nimeweza. Senke ikaanza kukuja hiyo one by one. Sasa mimi tukaona ni kama wenzetu wameanza kutujoin pale hivyo. Lakini tuseme few moments hivi kiasi tu hivi, dimanga ndo hizo sasa. Ndio hapo hivyo kila mtu alianza Kimorife. Kuna dem nasikia amesha nini? Amesharepiwa. Kuna wenye wamechaiwa matenje, kama mimi mwenyewe nimechaiwa tenje. Mimi nimechaiwa tenje na unaona sasa venye nakaiwa mguu ya kwenda Kimorife. Mimi yote tenje yangu imeenda hivyo na mimi nasema Kimani Ichung'wah kenye imetokea. We know this the goons, hawa ni magoons wako hawa. Umepatiwa kichelea punch, lakini hiyo punch itakusaidia. Wacha nini tubonge tu ukweli. Hii punch itasaidia kwa miyouth kaa wewe. Venye sisi tunapigana ka Gen Z, Tupate ile freedom yenye inafaa patikane pale juu, lakini kuna msee bado yeye anataka kupata ile kichele ya punch na itamsaidia mpatie unga. Hata si tunapigana wera ipatikane, tupate ile wera, lakini we bado ndio unaendelea kurudisha jina Gen Z chini, na tumepigana the way inafaa. We sasa umepatiwa hiyo punch ukuje univuruge, nikiongojea msee mwenye ananitetea kwa freedom yangu, mwenye najua kuna venye ananitetea nikiwa pale juu, but we mwenyewe unakuja unapatiwa hiyo punch na Kimani Ichung'wah, because that is the reality yenye kitu yenye sitawahi sahau, Kimani Ichung'wah to my life.
Okay. Let me maybe if you can get more views.
Yeah.
Just introduce yourself. What are you expecting from Gachagua?
Kwa majina mimi naitwa Dennis Okumu kutoka Kisii, nimetravel usiku, nimefika leo Nairobi na maoni yangu ni kusema Gachagua tumekuja kulaki Gachagua hapa JKIA Airport, lakini tuko nje ya gate. Sasa mimi kwa maoni yangu mimi nasema hivi, sisi ni vijana, ni youths. Tusitumiwe na wanasiasa na tunapewa shilingi 50 halafu tunakuja kuumiza wenzetu. Wacha tukue kama youths, tukue youths, tutetee haki yetu, tusiwe tunanyanyaswa na wanasiasa. Umesikia juzi rais akisema wabunge wanapewa pesa kwa parliament, ndio wanapewa pesa ndio wapitishe miswada bunge. So kitu kama hiyo corruption ndio imefanya hii nchi yetu imetu affect sana kama sisi youths. Ile kitu tunasema Gachagua vile anaingia ni leader, ni kiongozi wetu, sisi wote ni Wakenya. Tusiwe tunapigana kwa sababu ya kupewa shilingi 50. Wacha tuungane, tujenge nchi yetu, tuungane pamoja. 2027 ikifika, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupangane, tuone ule kiongozi tunaweza chagua mwenye anaweza saidia nchi yetu ya Kenya. Ni hayo tu, sina mengi. Mimi ni aspirant kutoka Kisii, Nyamira County, Kemera Ward. Mimi naambia watu wangu wa Kemera mniombee 2027 karibia. Mungu atusaidie tukue pamoja.
Thank you, my brother. So for now, Grace, what I can confirm authoritatively is that normalcy has returned here at the exit of the JKIA, but we continue to pitch tent here really to bring you more updates of what will be happening. It's just a wait and see to see the leader who has been in the US is touchdown anytime from now. Back to you, Grace.
Thank you so much, Lennox. And let me tell you, I've learned a lot. There is Chailo, there is Kichele, there is Sele. I don't even know what those things mean, but I've really learned a lot from